Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa channel yetu? Karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali zinazoendelea kurushwa katika channel hii. This time tuko na interview ya moto kabisa. Ninapokuambia ya moto nielewe ni ya moto. Moja kati ya watu ambao wanasumbua zaidi katika mitandao ya kijamii Bongo this time ni huyu mwamba hapa anafahamika kama Kicheche. Tuko na machache hapa kuweza kuzungumza. Okay, brother Kicheche, mambo vipi?
Bwana, kama shwari brigedia, kama kawaida, pumbavu zangu napendaga.
Shwari? Uko poa? Mbwa wewe. Okay, sawa sana. Mimi nakuelewa sana mzee mzima bwana. Okay, mzee mzima bwana, nimezunguka zunguka hapo bwana, nikatua hapa tuweze kupiga story fulani bwana. Najua unajua vitu vingi sana. Na ishu kubwa ambayo nataka tuweze kuzungumza hapa bwana, ishu kuhusiana na Manara bwana. Nadhani umeweza kuisikia ishu ya Manara huko.
Nimesikia tena kiukubwa zaidi, nimesikia vizuri.
Wewe unaichukuliaje hii?
Ishu ya Manara kuachana na mke wake ni mambo tu yenyewe ya kifamilia sawa eh. Ila sasa kwenye ile clip niloiona kwamba yule mke wa Manara sasa aloachika amekutana na Konde Boy, ndio nimechanganyikiwa. Amezidi kunivuruga. Sema atafanyaje sasa? Yule mwanamke ataishi vipi? Ni lazima dange dange, kaamua kwenda pale kwa Makonde akamfilisi pumbavu zake.
Mbwa yeye.
Mbwa yeye.
Au ndo kwamba kaenda pale ili aweze kupatapata zile hata marenji yale nini ambayo ameachwa na Kajala nini au?
Kiufupi kwanza yule mwanamke hawezi akasurvive mjini sasa hivi. Ni lazima ajichomeke kule kidogo kupata riziki. Unafikiri atafanya maisha gani sasa hivi?
Ah, okay, sawa, nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo kaenda kwa Konde Boy mradi kupata riziki.
Okay. Unadhani labda kaenda kwa Konde Boy kupata riziki au kuna vitu Manara alishindwa kuvifanya kwa Bimdash pale ndio maana akaamua kuweza kumwacha?
Manara hana kitu ambacho anaweza kukifanya kwa yule mwanamke. Manara kwa kwanza ni mtu mkubwa. Kwa hiyo kumudu yule mwanamke ni jambo dogo. Sema yule mwanamke mwenyewe ni hana mambo mengi. Kwa hiyo baada ya kutemwa vile, kaona sasa hapa mjini mimi nitahangaika, nitadhalilika, nitarudi kwetu. Naonekana kwao hawana maisha yoyote. Kwa hiyo kaamua kujichomeka kwa Makonde pale, akapate riziki ndogo ndogo. Mbwa yeye. Mbavu zake.
Sawa sana, nakuelewa vizuri sana, nakuelewa vizuri sana. Mi bado niko hapa hapa. Bwana, tunamwona Manara ni mtu ambaye amekuwa na wake watatu kitu kama hicho. Na design kama anaenda nao vizuri kabisa. Unadhani ni vitu gani ambavyo wanaume wengine vinawashinda kuwa na wanawake wengi kama ambavyo yuko Manara? Au wanaume wengine ukiwemo na wewe pia, maana sidhani kama wanawake watatu wewe.
Yaani mimi? Mimi sina wake ila na wapenzi zaidi ya watatu. Sasa unajua issue ya kuwa na wake kidogo ni kipengele. Yule Manara kwanza kinachomsaidia kwanza ukitaka kumiliki hao wanawake, cha kwanza uwe na hela. Kama ukiwa kapuku ndugu yangu watakufilisi ni uchanganyikiwe. Kwanza ni kitu kigumu kuwa na wake watatu afu kukaa nao pamoja.
Pamoja.
Unatoka nao pamoja, ile kitu baba ni ngumu. Kwa hiyo Manara cha kwanza ni hana hela afu ni mtu mwenye akili timamu. Kwa hiyo kwa control wale wanawake ni kitu cha kawaida kwake.
Okay, sawa. Ulipata kusikia sikia hata kidogo labda chanzo cha ugomvi wao?
Na chanzo cha ugomvi wao hapana, sijasikia, ila kuna tetesi tetesi nilizisikia.
Maana nahisi kama Bimdashi ndo alikuwa mkorofi bwana, akapelekwa Dubai afu design kama kazingua hivi. Vipi? Ukusikia hiyo?
Alizingua kivipi?
Yaani kaenda Dubai afu katoroka karudi Bongo. Sasa watu wanachojiuliza, anarudije Bongo, nauli anaitoa wapi wakati nauli iko na mzee mzima mwenyewe Manara?
Wewe unafikiri nauli alitoa wapi?
Sijui hapo sasa.
Kumbe wote ni hatujui. Unataka kuniingiza mkenge. Nimekushtukia. Pumbavu zako.
Mbwa mimi.
Mbwa wewe.
Sawa sana, nakuelewa vizuri sana. Sasa mzee mzima, tumekuona mara nyingi ukiwa una trend zaidi katika mishe kama hizi. Ulianzaanzaje kwanza tuweze kujua hapa?
Nilipoanza ni historia ndefu, nikianza kusema na hadisia sasa hivi nitakesha. Kikubwa wanachotakiwa wajua kwamba nimeanza kwa kuhasu, mtu yote maana lazima hasu. Nimehangaika, nilishatukanwa, nilishapita babani nikakuwa najirekodi hivyo, kanifukuza, wewe mzee mwizi toka. Nilichanganyikiwa kwa jamani, mimi sio mwizi, naigiza, hakuna nitapeli. Kwa hiyo nilihangaika sana, ni vitu vya ajabu. Nikianza kuhadisia wewe utaanza kucheka, mwishoni ufe. Kwa hiyo nilihasu sana ndugu yangu.
Okay, sawa. Nakuelewa sana. Na hiyo idea ya kupiga zako kofia nini hapo design kama hivyo vitu kama hivyo umetoa wapi?
Hivi ndo ninavyovaga kila siku mimi. Sio kwamba baada kwenye comment ndo nimekuja nazo, hapana. Ungenikuta naenda wapi, yani popote lazima nikute hivi na kofia yangu na makoti yangu.
Fresh, mambo yanaenda.
Ndo maisha yangu kiufupi.
Kwa hiyo najua nini kama linawaka sana bado unapiga koti.
Jua litajijua lenyewe, mimi na maisha yangu, jua na maisha yake.
Mbwa jua.
Na hii idea ya kuzungumza mbwa wewe, mbwa fulani, mbwa nini imetoka wapi?
Na hii idea ilikuja tu ghafla nilivyokuwa napiga zangu clip ya nikakuwa naongea nikalitaja ile neno la mbwa, japokuwa mwanzo ilikuwa lina ukakasi, watu wakaona kwani hauwezi kufanya comedy mpaka utukane. Ndio nikasema sasa hili tusi nyie mtakuja kulifurahia na hamtaamini. Na kweli sasa hivi ukimwambia mtu mbwa wewe, ahisi kama ni tusi ni hanafurahi tena.
Habari ya mjini kabisa sasa hivi.
Ya ni habari ya mjini, unamuongezea na pumbavu zako mtu analizika.
Okay, sawa. Najua sawa, vitu vingi sana umesema hata ukitaka kusimulia hapa kama vitakuwa vingi sana. Nataka tu nipate ka intro kidogo tu, kidogo tu. Alikufanya uweze kwenda viral zaidi, uweze kwenda mjini zaidi, uonekane zaidi katika mitandao mikubwa mikubwa sana nini. Nani bwana? Kila mtu ana mtu wake.
Mimi alonifanya niende mjini ni Mkude Simba.
Kude Simba huyo huyo.
Yeah, yeye ndo alonitoa.
Ilikuwa kuwaje?
Kipindi naanzaanza comedy hivi nilikuwa sina mtu yote ambaye wa kunipush nini na nini, si unajua. Bro yeye akatokea kupenda na comedy zangu. Sikuwahi kumuuliza kwamba alikuwa anatafuta nini mpaka akaniona. Maana mtu inaonekana aliacha kazi zake za msingi, sijui naye alikuwa amechanganyikiwa kwenye kutafuta tafuta, labda ndo akakutana na mimi, akasikiza clip yangu akaielewa, akaamua kuipandisha juu pale. NikamDM, akanitag na akaniambia nibadilishe jina niite Kicheche.
Fresh kabisa.
Tangu basi nianze kuliita hilo jina la Kicheche, nimejikuta naenda tu ndugu yangu.
Kwa hiyo tunaweza kusema full heshima kwake Mkude Simba.
Yeah, is my brother Mkude Simba Brigedia. Pumbavu zake yeye ndo alinipeleka mjini, ni hana akili timamu. Yeah.
Na kwa nini hukupata idea za kuweza kupiga staili kama anazopiga Mkude Simba zile, tunazisikia nadhani tunazifahamu zile za kina Bwakila, Stan Bakora na wengine, yani upige kama vile?
Kwanza yeye kwanza kitu alichoniambiaga kikubwa zaidi aliniambia hii style yako, make mimi kuna muda nilichange nikawa nakuja na dogo nikaiacha, akaniambia subiri kwanza, hii style yako unaofanya sasa hivi ndo nzuri, nenda nayo utafika nayo mbali.
Bali yes.
Nikaona kama ananichanganya, nikaendelea kubadilisha badilisha style, akaja akanipotezea. Maana kuna muda alikuwa ananipost, baadaye akanipotezea. Sasa naamini ile pia aliniacha nijitafute mwenyewe, maana nishaona dezo. Siwezi kufanya kitu mpaka nimtumie clip bro, post. Unajua brother, pandisha hiyo hewani. Kwa baadaye akaja nisaidie kushare mbwa Mkude.
Saidia kushare.
Baadaye akaja akani cancel. Sawa, mimi sikujali, umeona, nikachukua kwamba ni changamoto.
Yeah.
Nikaanza kwenda mwenyewe kama mwenyewe.
Okay.
Bahati nzuri kweli bwana, nimefika.
Okay, sawa. Nashukuru sana. Kuna kitu fulani nimekuwa nikikiona sana kwako. Nimekuwa nikikuona ukiwa na uhusiano wa karibu sana na mzee mzima Clam. Vipi? Mpo naye huyu mtu?
Clam ni mdogo wangu yule. Tunafanya naye kazi. Isitoshe ndo YouTube huku ndo alonileta. Mimi nilikuwa sio YouTube, mimi ni Instagram na TikTok. Ya kwa hiyo nilimfuata nikamwambia mdogo wangu, asikia wewe huko YouTube una fan base kubwa ndugu yangu. Unaonaje tufanye kitu ndugu yangu? Umeona tunaweza tukafanya kitu kikawa kikubwa. Na kweli akupindua, si unajua kwa sababu kwanza nilikuja na jina mwenyewe nilikuwa mkubwa. Kwa hiyo akupepesa pepesa macho na akanibless pia. Unajua hata kama mtu una jina, mtu akishakuwa mkubwa sehemu fulani, umeona ana mamlaka yake, anaweza kuambia hata kama una jina baba sikutaki, si unajua. Lakini uzuri wa mdogo wangu yule ni alinibless, tukafanya kazi na kweli sasa hivi nimeenda juu.
Kwa hiyo wakati mnakutana ni kwamba mlikuwa mafahari wawili, mmoja ni tajiri wa YouTube na mwingine ni tajiri wa TikTok, kitu kama hicho eh?
Yeah, mimi nilikuwa tajiri wa TikTok, kwa friend tajiri wa YouTube.
Na mambo yakaenda fresh kabisa.
Yeah, maana YouTube humwambii chochote yule bwana ni hatari eh. Japokuwa sasa hivi kidogo tunaanza kumpiku, ni hana akili timamu na hajiandae kuwa namba 100. Mbwa Clam. Yeah.
Okay, sawa. Nataka nijue kwanza katika ishu zenu za kuweza kufanya clip, mkiwa wewe pamoja na Clam, huwa inawachukua muda gani kuweza kukamilisha clip moja? Kwa sababu nikiwaona ni yani kama wote yani mbwa nyinyi, yani wote ni watu wa kuchekesha sana. Si mnaweza mkafanya kitu kimoja zaidi ya masaa?
Tukiwa tunashuti ilikuwa kwanza kuna muda mwingine tunaweza tukashuti sasa hivi tusimalize hiyo siku clip. Ilikuwa ni mpaka kesho yake ndo tunamaliza clip kwa sababu sio sababu labda ni madirector ni nini, ni sisi wenyewe. Lakini tukianza kushuti hapo nakuta cameraman mwenyewe anacheka ambavyo hana, wasanii wamezidiwa. Kwa hiyo inakuwa muda unazidi kuenda, kwa hiyo inabidi tugairishe tushuti kesho.
Na
Kwa changamoto ni kubwa.
okay, sawa. Ninakuona mbele yako, nyuma yako kuna watu kibao sana. Kibao sana. Nimeona kuna mabinti fulani umekuwa ukicheza nao. Kuna baadhi ya mabrother umekuwa ukicheza nao. Vipi?
Wale watu wewe ndio umewafuata au wao wamekufuata au ni katika harakati tu za mapambano wote mmekutana?
Wewe unahisi kwa ile jina lilokuwa nalo mimi naweza nikamfuata mtu sasa hivi? Yeah, yani ni watu wenyewe wanakuja sasa hivi, bwana blaza, naomba kazi blaza, tunafanya hivi. Wengine wanakaa kijijini huko, blaza, nipo chini ya miguu yako. Sasa chini ya miguu yangu ipo Mtwara, mimi namuonaje? Ni wanafiki watu wengine. Kwa hiyo ndio hivyo, timu unayoona nyuma yangu, sio wote wangu, wengine pia ni wa ndugu yangu. Kuna ndugu yangu ambaye anafanya naye kazi, Baba Asma, huyo ndio anafanya naye kazi. Kwa wasanii wengine ni wake, wasanii wengine ni wangu. Tunashare kiufupi.
Okay, sawa. Na nitaka nigusie hapo hapo na bahati nzuri umeniwahi kuhusiana na Baba Asma. Nimekuona mara nyingi sana ukicheza katika channel yake na mara nyingi ukiwa na yule mtoto. Nitaka kujua mna undugu wa mbalimbali, undugu wa karibu au ni ushikaji tu?
Baba Asma. Baba Asma sio ushikaji wala sio wana labda na wala sio hatufanyi business partner. Sisi ni ndugu, ni familia.
Kabisa.
Lake langu, langu lake. Ya, kwa sisi sio kwamba tunafanya biashara tu, pia ni ndugu sisi.
Ah.
Yeah.
Oh, familia yenu ni kama familia yenye vipaji maalum, familia ya macomedian.
Yeah, kiufupi.
Sipati picha nikija kwenu, yani katika familia yenu muda wa kula nitaweza kula kweli? Maana design kama nitacheka mpaka mwisho.
Kwanza chakula chenyewe kinapikwa kikomedi comedy. Mpaka kinamalizika ni kikomedi. So mchezo mtu unashiba kikomedi. Ni kuchanganyikiwa kiufupi.
Okay, sawa. Nakuelewa sana mkali wetu, nakuelewa sana. Katika ishu kama hizi mara nyingi watu wanakuwa wako na mameneja wao na ndio watu ambao wanafanya waweze kufika mbali zaidi. Wewe unajisimamia peke yako au uko na meneja?
Mimi sasa hivi manager lazima uwe naye. Sawa, manager nipo naye sasa hivi na tunashirikiana mambo yetu. Yeah.
Okay, na kwa sasa hivi labda kuna kazi yoyote ambayo unaiandaa tutarajie kuweza kuiona baadaye au kuna mipango gani hususan katika tasnia hii ya comedy?
Hapo uliposema kazi ulikosea, ni mipango. Kuna mipango alafu ni mingi. Na mipango hiyo na ndio ambayo itaenda kukamilisha ndoto zetu sisi. Maana ndoto yangu mimi sio hivi watu wanione tu YouTube, TikTok, ishi hapo hapo, Instagram sijui, hapana. Mimi ndoto zangu watu waje kuniona kwenye ma TV baadaye, kwenye matamthilia makubwa huko Netflix. Tunaipeleka comedy kwenye Netflix, wazungu wakachanganyikiwe. Pumbavu zetu. Kwa hiyo comedy sisi, yani tunavyofanya hii maigizo nini, maana tufanye comedy peke yake, tunafanyaga hadi serious. Kwa hiyo haya maigizo yetu tunayofanya, tunataka tuyapeleke mbali kidogo. Sio kama hivyo watu wanavyotufikiria, ataishia hapa hapa na hawatakuja kunizoea kiufupi.
Okay, sawa sawa. Na kuna tuzo yoyote ambayo unayo labda ya katika tasnia hii ya comedy au uigizaji? Tumeona kumekuwa na tuzo mbalimbali zikitolewa. Kwako wewe kuna tuzo yoyote ambayo ulishawahi kushinda?
Tuzo gani ambayo nimepata sasa hivi? Kwa sasa hivi niseme tu kweli, hamna tuzo yoyote niliyopata, kwa sababu pia nahisi walikuwa hawajanizingatia sana, ila unajua sijaumia sawa, kwa sababu nahisi pia bado nilikuwa sijakuwa vizuri. Ila kwa hivi sasa ninavyokuja, nahisi lazima macho yao kidogo atanilenga. Huko baadaye nahisi hizo tuzo zote naweza nikazikomba mimi na hao comedian wengine ni watachanganyikiwa. Yeah.
Kwamba unaweza ukazikomba wewe zote afu mshikaji wako Clam Design kama anakuangalia tu, mbona kitu kama hakiwezekani hicho bwana?
Clam. Kwa nena yena ni mkubwa pia, anaweza kafanya vyake, naweza nikasema mimi napata, ila Mungu bwana, Mungu ni wa kwetu sote. Mungu sio wa kila mtu, ni wake. Naweza nikasema mimi nitakuja kuzipata, ila atazipata, ila sitaruhusu hicho kitu. Mimi sio ila tuzo apate Clam, Clam gani? Atazisikia tu. Mbwa Clam.
Moja kati ya misemo ambayo imehit sana 2022 ni mbwa wewe pamoja na naijua hiyo. Naipata hii misemo eh?
Yeah.
Wa kwako mbwa wewe na wa pili naijua hiyo. Unaizungumziaje hii misemo kwanza?
Kwanza naijua hiyo, tuseme ndo msemo ulikuwa ni wa Tanzania nzima. Yeah, kwa sababu unajua Clam alipokuwa anakuja kuja mimi nilikuwa simzingatii sana. Ilikuwa mna dogo anapambana sawa, ajitahidi aende sawa. Ila alipokuja na ile naijua ilishtua kidogo. Kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana comedian afanye vitu vyake afu mimi nisikie mpaka mtaani kwangu vinafanyika. Kwa sasa mimi nikaanza kusikia hata nikienda ndani unajua. Mpenzi wangu nikwambia bwana naenda afu narudi ananiambia naijua. Nikasema huyu kijana sasa ni ameenda. Kwa ule msemo ulisumbua sumbua kidogo mtaani.
Okay.
Ya, msemo ulienda.
Okay, sawa. Tunaelekea mwishoni sasa hivi. Kuna vitu vichache tunakuuliza basi utakuwa unanijibu bwana. Umeoa?
Mimi? Mke wangu utanisamehe sikutaji, sijaoa baba. Mbwa mimi.
Una watoto?
Mtoto Wanangu mtanisamea, sina baba. Sina mtoto yoyote.
Umejenga wapi?
Kujenga hapo ndugu yangu, kujenga nimejenga na viwanja ndugu yangu. Kwenye kujenga hapo ni mimi ni konki baba kwenye kujenga. Waga sitakagi masiala. Ila gari sina, niseme tu kweli. Na nyumba mbili, viwanja navyo vitatu. Yeah.
Mbwa wewe.
Pumbavu zangu.
Mbwa viwanja.
Mbwa viwanja na nyumba.
Okay, sawa, tunapoelekea mwishoni unaweza kuzungumza nini kwa ajili ya mashabiki zetu ambao wanatutazama this time?
Mashabiki watachoka kwa sababu kila siku waga naahidi tu mambo mazuri. Sawa, wanasema mambo mazuri yenyewe mbona hayaji? Wawe na subira, sawa. Ehe, wanasemaje, mdogo mdogo ndio mwendo, haraka haraka haina baraka.
Haina baraka.
Ya, hivyo hivyo. Japokuwa pia kuna msemo unasema ngoja ngoja umiza matumbo. Kwa hiyo watajua wenyewe hawatungoja waumize matumbo yao au wasiwe na haraka kwa sababu watakosa baraka. Kwa hiyo ila mimi ninachoahidi, kama mtanisikiliza sawa, hamnisikilize mtajua wenyewe. Sawa, ila mimi ninachowaambia tunaleta vitu tofauti. Sasa hivi hamtaniona na kofia, mtaniona nakuja na majamvi kichwani. Mashabiki. Kwa hiyo wategemee vitu tofauti. Nitakuja kivingine, watu niona kicheche huyu sawa. Na timu yangu hawataiona timu ile ile ambayo waga wanalia, si unajua vile. Kwa mambo yatabadilika kidogo, hawatatuzoea kiufupi.
Nakuelewa sana mwamba, nakuelewa sana mwamba.
Yeah.
Okay, basi ndivyo tumemaliza hivyo. Tulikuwa na exclusive ya moto kabisa na mshikaji wetu hapa, mshikaji Kicheche, mbwa wewe, pumbavu zake.